Ngaruka, Selela, Mtombu, Esilalei, Makuyuni na sasa niko kata ya Lepuruka ambayo ni kata ya nyumbani na nimeshapiga kura yangu. Zoezi linaenda vizuri, tunashukuru kwamba kampeni zimeisha salama na wananchi wetu wamemaliza kwa usalama na hali ni shwari kwa kweli, hakuna mahali ambapo tumekutana na dosari.
Labda pengine kuna changamoto zozote ambazo umesikia labda kwenye vituo ama mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri kwa kweli, mambo yanaenda vizuri kwa vituo vyote ambapo nimeshapita zaidi ya 40. Hali yetu ni shwari, mambo yanaenda vizuri, watu wanajitokeza kupiga kura sana.
Na pengine unazichukuliaje kampeni zilivyofanyika mpaka sasa hivi tumefikia hatua ya kupiga kura mwaka huu tofauti na miaka mingine?
Moja ya jambo ambalo ninashukuru kwamba Monduli tumekuwa na desturi ya kuwa na amani na mshikamano, na ndio maana kwa siku zote za kampeni hakuna vurugu zozote, hakuna watu waliopigwa, hakuna watu walioumizwa. Watu wetu tumekuwa wamoja na tunaamini uchaguzi kwetu sisi ni sehemu tu ya demokrasia, lakini hauvunji undugu na umoja na mshikamano wa watu wa Monduli. Kwa hiyo hilo limefanyika na nashukuru kwamba linaendelea kufanyika mpaka sasa.
Mheshimiwa, nini cha kujifunza katika uchaguzi huu mdogo labda mpaka dakika hii?
Nimejifunza tu kwamba inawezekana kabisa tukawa na uchaguzi huru na wa haki wa kidemokrasia bila vurugu, bila watu kuumizana na bila watu wowote kupata rabsha yoyote katika uchaguzi.
Lakini pia inavyoonekana hamasa ya watu kuhudhuria kampeni na pengine kujitokeza, tunavyozidi kwenda tunaona kama vile inapungua. Nini mtazamo wako?
Ni kawaida kwenye uchaguzi by elections, unajua uchaguzi mkuu kunakuwa na hamasa kubwa zaidi, lakini ni kazi ya vyama pia kuhamasisha wafuasi wao kwenda kupiga kura, ambao tumefanya sisi kwa sehemu kubwa kama Chama cha Mapinduzi kuhamasisha wafuasi wetu waende kupiga kura, na tunaamini watajitokeza kupiga kura sana. Tuna changamoto kwenye jimbo letu, hichi ni kipindi cha kiangazi, wafugaji wengi wanahangaika na mifugo, na ndio maana umeangalia kwenye mikutano kadhaa kadhaa hawakujitokeza sana, lakini mpaka sasa tumeweka utaratibu mzuri, wanaendelea kuhamasishwa, kwa hiyo wanajitokeza kupiga kura kwa wingi sana.
Mtazamaji wa Global TV, tumemwona Mheshimiwa Kalanga hapa amekuja kupiga kura katika hichi kituo ambacho kiko huku Nanja, na pia tutakuonyesha mgombea wa Chadema wakati anaenda kupiga kura. Lengo ni nini? Ni kukuonyesha yote yanayofanyika na kuendelea huku Monduli katika uchaguzi huu wa marudio. Global TV itakuwepo moja kwa moja, inakuletea kila kinachotokea hapa, na mimi niko Rumba ambaye nawakilisha wote nyinyi mnaotazama huku kuyajua yanayotokea hapa wa Global TV.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia.
Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.